Taarifa kubwa kwenye idara ya masumbwi ni kwamba Hassan Mwakinyo hivi sasa anakadiriwa kuweza kupata nafasi ya kupambana na kufanya mazoezi ili mradi aweze kufikisha renki yake vizuri na aweze kuwa kwenye top 10 ya mabondia Afrika ambao tayari watakuwa renki zao wameweza kuzipandisha. Na hivi sasa inakadiriwa kwa bondia ambaye ana asilimia kubwa ya kuweza kukutana naye ni huyu mwamba anamuita Gervonta Davis, ambaye ila amekuwa akipendelea kuitwa The Big Tank wa Brazil, na ni moja kati ya wapambanaji na mabondia wakubwa sana ulimwenguni. Na hata kama ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, basi ni moja kati ya bondia ambaye ana mashabiki wengi sana Brazil. Yani kwa wale mashabiki wa Brazil wamekuwa wakimkubali kutokana pia na staili ya upiganaji ya Gervonta Davis, ama unaweza kumuita The Big Tank. Na Hassan Mwakinyo endapo sasa akafanikisha kuweza kupandisha renki yake kama ilivyokuwa zamani na kama vile ambavyo tulikuwa tumeshazoea kuona Hassan Mwakinyo amekuwa akipata mapambano makubwa ambayo yanamfanya aendelee kuwa kwenye space kubwa ya kuwa moja kati ya mabingwa hapa wa mabondia kwa bara la Afrika ambao tulikuwa tunategemea kuweza kuwaona kwenye renki ya kuja kushika hata nafasi ya kwanza ama ya pili. Lakini tunashukuru kuna wakati ambao waliweza kupambania na kufikia kwenye level ya kushika nafasi ya 7 barani Afrika. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya hatua kubwa, na hivi sasa tena Hassan Mwakinyo yuko kwenye maandalizi na mazoezi makali kabisa ambayo inabidi ayatengeneze kuweza kufikisha hatua ambayo anaweza akaja kuja kuwa bonge moja la top 1 ambayo imekuwa ni ndoto yake kubwa kabisa kuja kuwa na nafasi ya kwanza kwa ubora kwenye renki barani Afrika. Kwa ndoto yake tunaamini inaweza ikatimia kwa jitihada kubwa na mazoezi ya kutosha kwa Hassan Mwakinyo.